Za Kaisaria Filipi, akawauliza wanafunzi wake akasema, watu hunena mwana wa Adamu ya kuwa ni nani? Wakasema, wengine hunena huyu Yohana Mbatizaji, wengine Eliya, wengine Yeremia au mmojawapo manabii. Akawaambia, nanyi mwaninena mimi kuwa ni nani? Simoni Petro akajibu akasema, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Yesu akajibu akamwambia, heri wewe Simoni Bar-Yona, kwa kuwa mwili na damu havikukufunulia hili, bali Baba yangu aliye mbinguni. Nami nakwambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu halitalishinda. 19 Nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni, na lolote utakalolifunga duniani litakuwa limefungwa mbinguni, na lolote utakalolifungua duniani litakuwa limefunguliwa mbinguni. Ndipo akawakataza sana wanafunzi wake wasimwambie mtu yeyote kwamba yeye ndiye Kristo. Baba mwaminifu, Mungu uliyetukuka, mkuu sana, mfalme uzima, tangia siku ya kwanza watoto wako tumekaa mahali hapa kama jinsi ulivyowaambia mitume ya kwamba wasitoke Yerusalemu mpaka utakapopokea nguvu za Baba. Nasi watoto wako tumetii Mungu Baba, tumekusanyika lengo tukusikia wewe Mungu, tumekusanyika lengo Bwana useme na maisha yetu, maana sisi ni wasafiri tunaenda kwako e Bwana. Naomba neno lako e Mungu likaweke tumaini jipya ndani ya kila mmoja. Roho Mtakatifu, tembea katikati yetu, tawala fahamu zangu, akili zangu, mawazo yangu, nitumie Mungu kama chombo chako tu, kwa jina la Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Amina. Kwa majina naitwa Donald Sanga, kwa ambaye unifahamu, ni mwenyeji wa Mbeya. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Mahali hapa niliposoma ujumbe mkuu ambao Mungu anatufundisha siku ya leo, kulingana na mahali niliposoma, tunajifunza kwamba Yesu ndiye mjenzi mkuu wa kanisa. Yesu ndiye mjenzi mkuu wa kanisa. Kama unaandika, andika ujumbe huo kwamba Yesu ndiye mjenzi mkuu wa kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Watumishi wengi tangia semina zimeanza wamegusia na kuelezea juu ya kanisa. Nilikuwa namshukuru Mungu kwa namna moja au nyingine, kwa sababu kwa sehemu kubwa sana wameweza kuelezea. Kwa hiyo mimi sitotumia muda mwingi sana. Ninaposema Yesu ndiye mjenzi mkuu wa kanisa, na maanisha sio kanisa jengo. Kanisa sio kwamba ni jengo, hapana. Yaani kanisa ni mimi na wewe. Amina. Maana Mungu akai ndani ya jengo, anakaa ndani ya muamini aliyemwamini. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo unaposema Yesu ndiye mjenzi mkuu wa kanisa, angalia kazi ya msalaba. Yesu alisema ime. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kila mtu anayemkiri Kristo, Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu wanaweka makao ndani ya kanisa, sio jengo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna swali gumu tukiulizwa tunakosea kulijibu, na mimi mpaka sasa hivi sina majibu. Unasali kanisa gani? Yaani mimi mwenyewe ndio kanisa, afu unasali kanisa gani? Lakini kwa sababu tulivyozoea kwamba labda nasali TAG au EAGT, lakini wewe mwenyewe ndio kanisa, unasali kanisa gani? Tafuta jibu lake. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa mahali niliposoma Biblia inaeleza kwamba Yesu wakati huo alikuwa na wanafunzi wake muda mwingi sana, alikuwa anawafundisha maneno ya Mungu, lakini pia kwa ishara mbalimbali. Watu wakaanza kumwamini sana kwa sababu kuna mambo makuu ambayo Yesu alikuwa anayafanya. Lakini baadhi ya watu wengine wakaanza kufikiria kwamba yamkini huyu ni nabii Musa amefufuka. Jamani, amina. Sasa Yesu baada ya kukaa nao muda mwingi sana, anatamani kwamba alianzishe kanisa, anataka kwamba alijenge kanisa lake duniani. Amina. Akaanza kuwauliza kwamba hivi watu wengine huninena mimi kuwa kama nani? Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani mataifa, kumbuka Herode alimuita sana Yesu. Kumbuka watu wengi sana walikuwa wanamsema sana, walikuwa wanasema sana kwamba nabii au Masihi anakuja. Sasa Yesu alitaka ajue hivi mataifa wanamjua Yesu kama nani? Jamani, amina. Sasa wanafunzi wake kwa kuwa muda mwingi sana walikuwa wanatoka kwenda kununua labda mandazi, kwenda kununua nini. Sasa alitaka apate feedback kutoka kwao kwamba watu wa mataifa wanamtambua Yesu kama nani. Petro wakaanza kumjibu kwamba nilisikia sikia nilipopita pale njia panda Madibira, Kuna baadhi ya Wahehe watatu wakasema kwamba wewe huyu Yohana Mbatizaji. Jamani, amina. Hiyo Madibira kwenye Biblia ipo. Yaani jamani, amina. Yesu akasema kwamba wewe nitafuta Madibira. Yaani nataka tu uelewe, maana tukizungumzia habari za huko haukuwepo. Kwa hiyo lazima nitumie vitu ambavyo unavijua na unavifahamu. Bwana asifiwe sana. Kwa akawauliza, mmoja alijibu kwamba watu wanasema kwamba nilimsikia mtu fulani au kundi fulani wanasema kwamba wewe huyo Yohana Mbatizaji. Yesu akafikiria kwamba ikiwa mataifa wananijua mimi kama Yohana Mbatizaji, hamna haja ya kuanzisha kanisa chini ya ukiri huu, kwa sababu Yohana Mbatizaji alikuwa ni mtu wa kawaida. Amina. Kwa hiyo kanisa haliwezi kuanzishwa chini ya ukiri kwamba Yesu ni Yohana Mbatizaji, kwa sababu Yohana Mbatizaji hakuwa katika viwango vya Yesu. Jamani, amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba tuende pamoja. Yesu ndiye mjenzi mkuu wa kanisa. Sasa baada ya kufikia hilo jibu, wakaendelea kumwambia kwamba lakini wengine nilipopita pale makanyagio niliwakuta watu fulani wanasema kwamba yamkini wewe huyu Yeremia. Jamani, amina. Akafikiria kwamba hivi hawa watu nimefanya miujiza mingi sana, nimemponya Lazaro, nimemfufua, wanasema mimi ni Yeremia. Yaani wananifananisha na Yeremia. Hamna haja ya kuanzisha kanisa katika ukiri huu. Jamani, amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Akawauliza tena kwamba hivyo wewe unanijuaje? Akasema yani kule mtii, yani Mtwivila, watu niliwasikia wanasema kwamba yamkini we huyu ni Elia. Jamani, amina. Kwa ile roho ya Elia imefufuka tena. Kwa huyu ni Elia, ndio maana anafanya yote haya. Akasema yani ndio amechochora kabisa. Maana Elia alimkimbia Yezebeli, mwanamke alimkimbia. Kwa hiyo Elia alikuwa ni mtu wa kawaida na alikuwa ni muoga, japokuwa aliua manabii Baali, lakini alimkimbia mwanamke huyu mmoja. Alisema kwamba nitaitoa roho yako. Kwa hiyo kwa ukiri huu kanisa siwezi nikalianzisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka niseme nini? Au kusoma kwenye kitabu cha Luka, wanazidi kuelezea Luka kwa sababu alikuwa ni msomi, ameenda mbali zaidi kwamba ni miongoni mwa manabii waliofufuka. Yaani labda Musa zamani zile, kwa sababu Mungu alikuwa anamtumia sana. Kwa hiyo amefufuka, ndo huyu Yesu, lakini sio Yesu mwenyewe. Nataka niseme nini sasa? Sikiliza, mataifa hawawezi wakamtambua Yesu tunayemwabudu sisi. Mataifa hawawezi wakamjua Yesu kwa sababu wao hawapo ndani ya neema ya Yesu. Bali sisi tuliojaliwa neema hii ni lazima tutambue ya kwamba Yesu si nabii Elia, wala Yesu si Yohana Mbatizaji, wala Yesu si kama rais fulani, wala Yesu si kama mtu fulani. Maana Yesu wetu halinganishwi, maana Yesu wetu halinganishwi na hafananishwi na mtu yeyote yule. Alikataa kwamba kwa ukiri kama huu, no, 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 siwezi. Baada ya hapo akawageukia kanisa. Jamani, amina. Nami nakuuliza leo unijibu kimya kimya. Wewe unayeniangalia wewe, unamjua Yesu kama nani? Kama nani? Useme kwamba kama Babu Loliondo umechochora, yani umefeli. Unamjua Yesu kama nani? Unajua ukimtambua vizuri Yesu ndipo utaelewa thamani yake kwamba yeye ni nani. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukimjua vizuri Yesu Kristo kwamba yeye ni nani kwako, ndipo utamuelewa vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Majibu ya kimya kimya, usiniambie Yesu unamtambua kama nani? Yesu unamtambua kama nani? Alafu linganisha utumishi wako. Hivi unavyosema moyoni mwako kwamba Yesu namtambua, jibu langu ni hili na hili. Je, utumishi wako unaendana na huo ukiri? Mungu atusaidie sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sikiliza, majibu ya kumjua kwamba Yesu ni nani yako kwa waamini wanaomwamini Yesu, yako kwa wale ambao wanatambua nguvu na uwezo wa Mwokozi, kwa sababu Yesu wetu akiingia ndani ya mtu ni lazima afanye badiliko, ni lazima afanye mambo mapya, ni lazima atende mambo makuu. Kwa hiyo sisi ndio ambao tuna majibu makuu ya kwamba Yesu ni nani, sio mataifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana mataifa hawawezi wakamuelewa Yesu, yani hawawezi, kwa sababu hata zamani zile hawa watu walikuwa wanamuona Yesu physically, yani live live anatembea, anawalisha watu mikate na samaki, wanakula mpaka wanasaza, na wanapanga chama kwamba huyu tumfanye awe mfalme, kwa sababu akiwa mfalme hakuna kwenda shamba. Kwa nikiishiwa chakula hicho, umeona bosi, msosi umeishiwa, kwa hiyo naomba tena, omba chakula kishuke. Jamani, amina. Bwana Yesu asifiwe. Lakini walishindwa kutambua kwamba Yesu ni nani. Wanamuona hivi uso kwa uso. Sasa leo hii nakwambia tuna kazi kushuhudia. Unamshuhudia mtu mpaka unaenda unatoka, haelewi, yani haelewi kabisa, yani hatambui, kwa sababu Shuhudia mtu kwamba okoke, anamkadiria mtu mwenyewe ni mdugudugu kaa. Jamani, amina. Yaani haelewi kabisa, lakini majibu ya kwamba Yesu ni nani sisi tunayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Yesu ndiye mjenzi mkuu wa kanisa. Kwa hiyo sikiliza, baada ya kuwauliza wanafunzi wake, maana aliwauliza kwamba sawa, hao ni mataifa hawana jibu la kunijua mimi ni nani. Ngoja nije kwenu kanisa, nyie zamu yenu mnanijua mimi kama nani? Petro aliwaza, alisema au jamaa huyu hapana. Nakumbuka pale tembea juu ya maji, alisema njoo nikatembea afu nikazama, akaniinua tena. Hapana. Nakumbuka alifufua Lazaro, akafanya miujiza mingi, hapana. Akawaza ukuu wa Yesu na jinsi anavyotenda kazi, akasema hapana, wewe huu mwana wa Mungu aliye hai. Jamani, amina. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo lazima tumtambue Kristo kwamba yeye ni mwana wa